Na halmashauri ya ukusanyaji ushuru nchini KRA imesema imenakili idadi kubwa ya watu wanaojiunga na mpango mpya ulioanzishwa hivi majuzi wa ukusanyaji wa ushuru unaotumiwa na wafanyakazi kuwasilisha kumbukumbu za malipo ya ushuru. Kwenye kampeni yake inaendelea kwa jina Jijue Jibetter katika eneo la kati kati mwa nchi, halmashauri hiyo imesema inalenga kukusanya shilingi milioni 300 katika eneo hilo. Baada ya ziara iliyofana katika kaunti ya Kiambu mwishoni mwa wiki iliyopita, halmashauri ya KRA ilishirikiana na shirika la KBC ilizuru kaunti ya Murang'a. Mamia walipa ushuru katika mji wa Kabati, Kenol, Sabasaba, Maragua, Murang'a, Kangema na Kiraini walijitokeza kuwasilisha kumbukumbu zao za malipo ya ushuru. Kampeni hiyo itaelekezwa kaunti ya Nyeri kesho.
We are working with WhatsApp, filing with using WhatsApp, and especially for the people who have smartphones. The people who don't have smartphones, they still have an option of filing using a USSD, *222*5#. The reception has been good so far. We've met so many people who have not necessarily smartphones, but kabambes. Usually it's called Katululu. Yeah, those are the ones we managed to serve so much. So I bet this year we'll be able to get more numbers compared to last year because we've really simplified our solutions.
Nilikuwa nimesikia KRA atapitia hapa Kiriaini. Kasikia kwa radio, kasikia watapitia. Nakawa mimi nangoja kwa hamu kwa sababu nilikuwa sijui kufile. Wakati mimi nimekuja hata sijakaa dakika 3 ama 4, dakika 5 tu kawa nimemaliziwa na kawa niko ready. Hata hii kufile ilikuwa ngumu kwangu wenyewe, haikuwa ngumu wakati tumeonana na hawa.